Karibu sana, tuko hapa.
Ndio.
Leo ni siku nyingine, nafasi nyingine tena.
Sawa.
Tupo katika utaratibu huu wa kujifunza na kusikia mambo mengi toka kwa watu, maisha ya watu ambayo wameyaishi na kuyapitia.
Ndio. Ndio.
Leo tumepata bahati, tuko na kijana hapa ambaye maisha yake ya nyuma yalikuwa ni ya hatari, maisha ya wizi, ukabaji, ujambazi fulani, kuteka watu, kuchoma watu mapanga, visu, kuua watu na matukio ya hivyo mengi ambayo aliyapitia kipindi cha nyuma.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ni kukaribisha sana tuweze kusikia safari yake ya maisha ilikuwaje. Kwa hiyo karibu sana bana. Kwema, uko poa?
Nashukuru. Kwema kaka, shikamoo. Salama.
Karibu sana bana. Unafahamika kwa majina gani?
Petro, mimi naitwa Petro Charles Oliuba.
Petro.
Charles Oliuba.
Sawa. Ni Petro au Petro?
Petro.
Petro.
Charles Oliuba. Nimetokea mwenyeji wa Mara yani.
Sawa, ni mwenyeji wapi? Mara. Okay.
Sehemu moja hivi inaitwa Kiagata.
Kiagata. Kwa hiyo ni Mkuria.
Mimi ni Mkuria original.
Original kabisa. Hivi nilisikiaga Wakuria ile kwenye kufanyiwa jando ile. Nasikia sijui kama sasa hivi bado ipo.
Ile bado ipo inaendelea.
Huwa inafanyika nini?
Ile waga inafanyika, kwa mfano kijana unaye anataka kufanyiwa ile jando, wanaandaa sherehe na kualika watu kuja kuenjoy na kuangalia kile kinachoenda kufanyika mbele ya kijana wa
Kijana wao. Kwa hiyo watu wanakwenda wanashuhudia.
Wanaume wanashuhudia, wanawake wanakaa pembeni, wanawake wanaletewa majibu kama jinsi ili kwamba bana, sisi tumefanikisha, kijana jalia fresh fresh, chinjeni ng'ombe, mang'ombe ya kutosha hapo, watu wale supu na nini, biashara ziishi.
Ilivyo. Hem, tuelezee siku hiyo kwako wewe. Unakumbuka, una kumbukumbu kwanza ulivyofanyiwa wewe?
Mimi kwangu na kumbukumbu, mimi kwangu mimi siku hiyo mimi nimeandaa sherehe hiyo.
Hem, tuelezee matukio ilikuwaje? Unaandaa wewe, anaandaa nani?
Mimi mwenyewe sababu nilikuwa nikitumia gharama zangu mimi mwenyewe, sababu shida ilikuwa ni ya kwangu.
Wewe mwenyewe.
Mimi nitairiwe, biashara ziishe, nifanye mambo mengi.
Sawa. Ehe.
Sasa pale niliandaa pesa zangu na kang'ombe kangu pale, nilikuwa sina maisha vizuri.
Eh.
Kaandaa pale nikaalika vijana kama 20 na wanawake kama 20 pale, nikaandaa na wazee kama 10, lazima wawepo yani.
Wazee. Kwa nini wazee lazima wawepo?
Sababu hiyo ni sheria, huwezi kufanya sherehe huna wazee.
Sawa. Ehe.
Sheria ya Kikuria yani.
Sawa.
Sasa unapokuwa una wazee kuna vitu fulani wanakuambia, bana leo fanya hivi. Kwenye hiyo sherehe yako ulivyoiandaa kuna watu fulani fulani watakuja wabaya, jiandae.
Sawa.
Unapokuwa umejiandaa kivile, unakuwa umeshajenga akili kupitia kwa wazee kwamba mimi hapa sasa inabidi nijiandae, niachane na habari za sherehe, nipambane na hawa watu wanaokuja kuniharibia kila kitu.
Wazee.
Kwa mfano
Hao watu wanakuwa wameandaliwa.
vijana anakuja pale kufanya vurugu yake.
Vurugu kwa ajili ya nini sasa?
Mfano kumuona demu pale anacheza au na nini, kapagawa mtu mwingine kashakula vitu vyake huko, kafika pale katukana watu. Sasa wewe mwenye sherehe utalizika? Si wageni watatawanyika? Unaamua kukabiliana nao watu kama hao.
Kipindi hiko unakuwa ushafanyiwa ile au bado?
Bado yani usiku wake sasa, asubuhi yake ile ndio unafanyia mida saa 5 unatulia, sherehe inakata saa 10. Mambo mengine sasa kila mtu anaingia kwenye harakati za
Harakati zake. Nasikia mnaga ganzi.
Hamna ganzi.
Kwa nini? Na wanatumia vifaa gani?
Natumia kisu.
Kisu.
Hii inavyonunuliwa 1000 hivi.
Hivi ambavyo wengine wanakatia nyanya, vitunguu.
Wanatumia nyama, kile kisu cha nyama unaandaliwa nini na nini pale, unakaa sawa, jamaa anakuja na kupiga vitu, unatulia.
Sawa. Sasa tuendelee sasa. Kwa hiyo umezaliwa kwenye hicho kijiji. Sasa maisha yako mengi yalikuwa ni ya uhalifu. Sawa?
Maisha huko.
Tuelezee kwanza maisha ya pale nyumbani mpaka wewe kuingia kwenye uhalifu ilikuwaje na ilianzaje?
Kiujumla maisha ya nyumbani, mimi pale na ving'ombe kama 30 ni vya mzee.
Ng'ombe wa mzee.
Mimi nilikuwa nasoma sekondari kijiji hicho kinaitwa Kiagata.
Okay.
Pale na nini, nilipomaliza shule ya msingi kwanza nikaenda sekondari. Nilipoenda sekondari nikasema na mzee, sasa vipi mimi hapa sina pesa, uniokoe basi niendelee. Mzee akagoma.
Akakataa.
Katafuta zangu vibarua vya kuchunga muda huo nasoma. Jumamosi za Jumapili napewa shift ya kwenda kuchunga.
Sawa.
Nalipwa 2000 kwa siku.
Okay.
Nikipiga piga ikifikisha mwezi naenda nalipa kule shuleni. Nikaamua nile kona, nikaingia kwenye makundi.
Sawa.
Nilipoingia kwenye makundi kule, kutokana na jinsi mzee alivyokuwa ananitolea kauli, bana wewe kama huwezi kupambana kivyako pita hivi yani.
Kwenye makundi uliingiaje?
Sasa naangalia kwamba sasa nikaibe mapema hii.
Kipindi hiko una umri gani?
Mimi nilikuwa na miaka 13.
13. Sawa.
Kasema sasa nikaibe hii mapema. Nikiingia kwa maza naye ananililia sijui nini nini, mimi sina hela, vijana wenyewe wengi sijui na nini. Nikaamua niingie kwenye makundi, tukaanza makundi, tulikuwa kama watu 8 hivi.
Ulikutana nao wenzio vipi?
Wenzao ni kitongoji kimoja na kijiji kimoja.
Sawa, he.
Sasa tulivyokuwa tumejuana hivi, yeye anakula sigara na mimi nachoma sigara hivi, tukaanza kushauriana. Bana leo hatuna hela bana, tuingie baani tupige chini mabapa tupate hela tupite hivi tukalewe. Nikaingia baani pale, bapa zinapigwa zinapigwa, wanaondoka wazee, pesa tunachukua tunaweka mifukoni, simu na nini tunauza, endelea kulewa, hakuna anayepigwa.
Tukio la, hem, tuelezee vizuri tukio la kwanza la wewe kuingia huko na kwenda kwenye baa na kufanya huo uhalifu. Tuelezee ilikuwaje, mliplani vipi mpaka kufika pale, na hatua za kwanza, ulianza hiki, ulianza hiki.
Hatua ya kwanza jinsi tulivyoanza sisi, tulikuwa tunaenda na shilingi 5,000. Sasa tukiingia na ile 5,000 tunaona haitutoshi kwa watu 8, tunaamua kutumia njia nyingine mbadala ya chapuchapu, kwamba tujiongeze sasa, tujiongezee chapuchapu ili tulewe tupite kwenda nyumba.
Nyumbani.
Nakuta watu tunaingia baani tunafanya hivyo, tunachukua hela tunaza kwetu na nyingine kidogo, tunakula, tukimaliza tunaenda kulala.
Okay. Na mnawaibia wateja au wenye baa?
Tuliibia wenye baa hata wateja, yaani ni yoyote jinsi alivyokuwa amekaa.
Ah.
Kuja hapo unakuta mtu amekaa kaa na nini, mimi nachukua hela napita hivi simfanyii fujo, ndio hii. Habari zikawa zinakuwa kuwa hivyo zinakuwa kuwa hivyo, mwisho wa siku nikaanza kuwa sasa mimi naye gaidi.
Yeah. Aha.
Ilikuwa nikitembea mtaani, yani kila mtu akiniona tu kwanza ananibaha, sura ngumu yani.
Yeah.
Kazi yenyewe nazopiga yani kibabe, pia kazi ya jiwe kuponda ponda mawe haya, alafu unadhulumiwa, unakuja unamkomalia mtu bana, nitoe changu, kama unitoe changu tunamalizana hapa hapa. Jamaa anajitetea bana, shika cha kwako hichi hapa, au leo kesho njoo nini nini, biashara zinaisha. Kwa hiyo kwenye habari za matukio, kwa kweli tumefanya matukio mengi na mpaka sasa hivi tunamuomba Mungu, hatujawahi kushikwa wala hatujawahi kukosewa na Mungu, kwanza kujibiwa na Mungu vibaya.
Okay.
Tupo tunapambana, Mungu bado anatulinda. Ile haikuwa nafasi yetu kuteseka kipindi kile.
Yeah. Sawa.
Sasa hivi tumebadilisha tena mfumo, sababu maisha yale tuliyokuwa nayo zamani tuko tayari kuyaacha.
Sawa.
Kwa mfano mimi hapa nilikuwa nikienda sehemu, kwa mfano pale nyumbani nilikuwa na shamba langu, nilikuwa siruhusu mtu aingie.
Okay. Ndani ya shamba lako.
Nilikuwa napanga hapa na mshale hapa na nini, ukiniona tu lazima ukimbie uziache.
Kwa hiyo una mshale afu unapanga.
Yaani ukiniona tu lazima, yule mwenyewe msera wangu yule unayekwambia wewe si nyanya ndo anajua matukio yangu mimi mpaka majina uliyokwisha niita mimi kijiji kizima.
Walikuwa wanakuita majina gani?
Kwa jina moja alikuwa wananiita Mkuda Boy. Yaani majina ya kikuda, yani nilikuwa ni mnyama mnyama.
Ah.
Ilikuwa nikishaingia yani nikisha kuona ile ndo ile, mimi naye ndo ile. Vurugu ndo zangu. Huwezi kunichokoza mimi, nimepita barabarani unanichokoza hivi afu nikuache, na mimi lazima nikurudie.
Sawa. Sawa, tuendelee na hiyo habari ya shamba hapo.
Sasa habari ya shamba, kuna jamaa mmoja hivi mimi nilikuwa nafuga fuga vinyasi, fuga fuga vinyasi, nafunga ving'ombe.
Eh.
Sasa bana, watu walivyo na dharau, mtu anakuja tu ana ng'ombe zake 200, anaamua kupitisha shambani kwako, anachunga tu yani kimakusudi tu, yani utamfanyaje?
Ah.
Sasa na mimi nikawa naamua kuwakomoa.
Okay.
Si una ng'ombe au mimi na nguvu, mimi nakupiga kweli, alafu unahamia kwenye chimbo lingine.
Eh. Eh. Ehe, ehe.
Wewe nilikuwa nawatandika kweli, kuna watu mimi niliwatandika wengi sana.
Eh. Tuelezee sasa tukio moja baada ya lingine kwenye yayo ya shamba, kwa sababu watu wanaotazama hapa wanataka kusikia ueleze tukio tukio kwa tukio. Kwa mfano, mfugaji wa kwanza ulimfanya nini?
Mfugaji wa kwanza
Mfugaji wa pili ulimfanya nini? Watatu, yani hivyo hivyo, na zile taarifa za kujua kwamba leo hawa au nyumbani shambani kwangu kumevamiwa, unakuwepo eneo lile au unakuwa unapewa taarifa. Tuelezee yani yote,
nakuwa napewa taarifa. Kwa mfano napigiwa.
tuelezee la kwanza mpaka la mwisho.
Kwa mfano unapokuwa nimelishiwa shamba, napigiwa simu. Bana uko wapi? Kuna ng'ombe ziko sehemu fulani lakini tumezikamata. Unaweza ukaja? Anakuja. Yule jamaa yupo? Hamna.
Eh.
Ameshakimbia.
Mimi naenda kufukuzana na yule jamaa kwa sababu yeye ndo mtu mwenye macho ya kuona kwamba hii ni shamba au sio shamba. Inabidi mimi niendelee kupambana na yule mpaka atakaponitolea
Mzigo.
majibu atakavyoyatoa kwamba bana mimi samahani, bila samahani mimi inabidi tuuane.
Sawa.
Tukio hilo jamaa aliponipigia simu kwamba kuna ng'ombe hapa wamekulishia shamba. Nimwambia fresh nakuja. Muda si mrefu. Kapanda pikipiki, pikipiki nayo. Panda pikipiki pale mpaka pale shambani. Sababu ilikuwa ni shamba la mpunga.
Sawa.
Ambia bana jamaa hayupo kashakimbia. Walikuwa wananijua mimi ni mkorofi.
Sawa.
Jamaa kashakimbia. Ng'ombe mnazo eti kafungieni, mimi ngoja kwanza nikamtafute jamaa na mwenyekiti wa kitongoji. Sababu mzee mwenyewe ndo alikuwa mwenyekiti wa kitongoji tena.
Mzee yani babako.
Sasa nikasemaje, huyu mzee ngoja nimpigie simu aje anipe majibu ya kuhusu huyu jamaa.
Jamaa.
Yeye ndo ataniambia kama ananipa barua fresh, kama anipi barua mimi nipambane na mpaka nitakapoonana naye kwamba nimemalizana naye kivipi, kwa sababu nimetumia nguvu.
Pambane naye. Nguvu.
Mzee kumwendea pale kanirusha, kaniambia jamaa achana naye kwanza tuna undugu. Nikamuulizaje mzee, hivi kuna undugu kwenye shamba? Si bora hata ingelikuwa ni pesa kaniomba hela ya kula na nini, lakini kwenye shamba sema mimi namwendea.
Aha.
Natoka zangu hapa nikaenda mpaka sehemu nikamkuta jamaa anacheza tebo lake na nini pale na panga langu na mshale. Acha acha pale naye. Panga la kwanza kichwani.
Okay.
Alipigwa nyuzi 16.
Yeah.
Yule jamaa panga la kwanza ile panga la pili hivi lipite mwenzake akapeleka mkono hivi kampitia, ilikata kama watu sita pale. Yo ikapigwa.
Watu sita walitokea wapi wengine?
Si ulikuwa anacheza pool table?
Kwani na wale uliwakata tu hivi hivi au na wenyewe walitaka wamlia au?
Walikuwa wanataka sasa wanigeuzie mimi kwa sababu si nilikuwa ni mbabe. Kwa hiyo wakataka sasa wageuze kile kesi ili wanishangilie wote sasa ili wanipambanishe.
Sawa sawa.
Kabla hao wana walikuwa hawapo muda huo, sasa kila mtu yuko makwao. Mimi nilimfuata jamaa center kwenye table.
Okay.
Ambia sasa mwanangu tumalizane. Ama unipi posho hapa chapuchapu 500,000. Alafu umejikimbiza kuja kukaa hapo umeacha ng'ombe nani anachunga. Ina nini pale panga. Hajakaa sawa mwenzake naye anakuja sijui nini nini nyingine. Ambia sasa hapa ndio tunatakiwa tupambane.
Yeah.
Kapiga simu wana wakashuka. Kikawa moto.
Yeah.
Kikawa moto. Yowe zikapigwa.
Yeah.
Watu wakafukuzwa. Tukaanza kukimbilia mapolini. Nilipoenda polini mimi nilikuwa narudi usiku. Rudi zangu ngoma 8, 6 na kambi langu pale niweka neti tu na jamvi. Baada ya kumpiga yule jamaa sasa akawa anatuwinda na yeye na polisi.
Akawa anawinda na polisi.
Amba bana mimi nikiwakamata hao jamaa miaka 600 hawajatoka sababu wamenifanyia kitu mbaya.
Okay.
Jamaa mpaka leo hii tulimharibu hata kuongea ongei.
Mlimkataje mpaka hawezi kuongea?
Nikata mdomo huyu, tayo hizi zote zikatoa zikavunjika.
Zilidondoka au?
Tayo hii yote ilivunjika mpaka mwisho. Hii kidevu na yenyewe ikabaki wazi.
Wow.
Ikashuka huku hivi.
Okay. Ni huyo ambaye alikuwa analeta mifugo?
Ni huyo wa shamba, si alikimbia.
Huyo ni sawa. Ni ndo alivyokimbia.
Alikimbia kwenye tebo. Alivyoenda kwenye tebo mimi nikamfuata na pikipiki na panga na mshale na njiti mbili za mishale zile njiti mbili yani.
Sawa sawa.
Sababu kule kwetu wanaamini hiyo kitu. Yaani bila hiyo wewe sio mfugaji.
Bila nini na nini?
Bila mshale na mkuki wake wewe sio mfugaji yani.
Ile inakusaidia nini?
Ile kwa mbali hivi kwa mtu ukimlenga hata kule hivi unampiga.
Unampiga. Akiwa mbali
Sasa ndio maana nikawa najifunza kulenga hivi, nilikuwaga makini sana.
Okay.
Makini mno yani. Sasa jamani nilivyomfuata kule tukafanyana vurugu vurugu, bahati mbaya nikamkata, nikahitaji wana wakashuka pale kama watu sita hivi. Kikawa kitimoto pale, kelele kibao. Jamaa tukamtandika pale, watu wakajaa, ndugu zake nao wakatandikwa, wakatandikwa. Nikaondoka nikaenda pori huko kufanya kazi moja hivi ya kuchunga.
Porini.
Kwa narudi usiku, nilikuwa nachunga mchana, usiku saa 2 naanza kugeuka kuja nyumbani.
Mchana unachunga nini?
Ng'ombe.
Ulikuwa unawatoa wapi? Maana kushuka porini.
Kwa mzee nilihama, si nilihama kutoka nyumbani nikaenda porini.
Uko ulikuwa unawafuata? Sasa ninachomaanisha kama ulihama, ni maana nyumbani ulikuwa unarudi au urudi?
Nilikuwa narudi, ng'ombe zilikuwa zinaishi zenyewe pori. Si ni kambi.
Watu ni wengi.
Ah, kwa mlikuwa wengi porini.
Nakabidhi tu bana, wewe ng'ombe zangu zikija fungia, kesho utakamua, nitakuja saa 4 muda wa kutoa.
Eh. Ah.
Sasa jamaa tukao tunawaendana hivyo, tukawaendana tukawaendana, mwisho wa siku jamaa akapotezea.
Mm.
Nikaendelea na habari zangu kijijini pale, kuendelea na habari tena hapo hapo tena nikakutana na zali moja tena.
Mm.
Nilipokutana na zali moja tena, mshikaji wangu mmoja alikuwa amechokozwa baa.
Eh.
Tukaenda. Tulipofika pale baa,
Eh.
tukauliza shida ni nini? Yule jamaa akasema, nyie bana acheni, kwa ni kila siku nyie mnafanya hizi biashara za kupiga piga watu, sijui nini.
Eh.
Ambia sasa bro, tena mbona tunatukanana waziwazi hivi? Mbona kwambia usiniambie kwamba kaka hizi habari hatuzita. Wewe nitukana mimi sijui nini na nini tunaye.
Mm. Eh.
Kumchezesha pale tukamfunga kamba.
Aha.
Tukamfunga kamba, akafungwa kwenye mti, alilala wiki nzima tunaenda kumwangalia.
Mlimfungaje kwenye kamba?
Funga kwenye mti hivi.
Kwa staili gani yani? Yaani ashumu mti ndio uko mbele hapo, sasa mlimfungaje yenyewe?
Mti uko kama hivi, tukafunga humu na humu na humu na humu na humu mpaka mwisho.
Eh.
Na mikono ile.
Aha.
Alikuwa furukuti, yani amefungwa na mkanda.
Ah. Ilikuwa ni mlimpeleka mbali au ni hapo hapo mjini tu kijijini?
Ni jirani kama hatua 30 hivi tu.
Hatua 30.
Kapoli.
Aha.
Akawa ameshatengenezewa mizigo mdomo zake, akatulia pale mpaka sisi wenyewe tulivyoamua sasa tukamtoa.
Mm.
Teso tulizompa na yeye nimemtosha.
Kwa hiyo kwa mfano mlivyomfunga pale, mlikuwa mnaenda kumwangalia au hamwangalii?
Tulikuwa tunaenda kumcheki.
Kila baada ya muda gani?
Tulikuwa tunakaa siku 3 tunaenda.
Ah, siku 3 ndo mnaenda. Ah.
Tulienda kama safari 2, afu ndo mara ya mwisho sasa nikamwambia jamaa mfungua aende, akileta tena zile habari zake mbaya tutamtengeneza jinsi anavyotakiwa kutengeneza.
Mm. Mlivyomfunga kuna adhabu zingine mlikuwa mnampa au ni kumfunga tu?
Tulimfunga tu ndo adhabu tuliompa ya kwanza.
Mm.
Na ndio ilikuwa ya mwisho tena. Adhabu moja ilikuwa ni ya kifungo kama 100.
Pale mlivyomfunga sasa hakuna watu walioweza kumuona?
Hamna, pale nilikuwa nazuia mtu kuingia. Si kwenye pori langu.
Ah, eneo lako. Eh.
Pori langu mimi lina miti kibao. Pamefunika nyasi zenyewe unalingana kipimo hichi.
Eh.
Sasa jamaa pale nilimfunga pale akatulia.
Aha.
Alipotulia pale ikamalizika wiki, nikamwambia jamaa sasa mkamtoe tuje tumpime tena imani kama ataendelea na fujo zake.
Mm. Aha.
Akiendelea tena na fujo, sisi tuko pale pale.
Eh. Baada ya kumtoa?
Baada ya kumtoa jamaa akaja akatulia. Alivyotulia zile habari zikaisha.
Eh.
Zilivyoisha zile habari tukakutana tena, mimi nikaingia kwa mtaalamu mmoja.
Mm.
Nikamwambia bana, mimi nimeshafanya matukio naomba unipunguzie basi matukio kwenye mwili yani. Akaenda jamaa nikampa kama 300,000 na yeye kanikosea na nini, matukio ni yale yale, kila nikiingia baa awe nani awe nani, mabanzi kibao.
Eh. Eh.
Mpaka nyumbani mimi nilikuwa namaliza mwezi hawajaniona, na wakati senta iko kutoka hapa mpaka hapo barabarani na nyumbani ni hapa, lakini namaliza
Mwezi. Aha.
mwezi niko barabarani huko mtaani.
Eh.
Nikufanya mazali tu, nikufanya mazali tu kila siku ya day.
Aha.
Taarifa mimi mwenyewe arabia kituoni nilikuwa nazo kama 100.
Mm.
Kila kukikucha nimepiga huyu, yule ametukana, wala nimeenda hotelini nimekula chakula afu naambia nawaletea hela, mara maza nakwambia nini, acha mambo yako, unaondokaje na hela yangu? Simwambia nakuletea au vipi? Naondoka nayo jumla. Kwa mfano siku moja sasa tupo tumekaa, jamaa mmoja akaja, bana, mimi kuna mshikaji mmoja hivi alishanichokoza, natembea na mke wangu yani, afu si mind yani, ile si mind mimi mwenyewe na hela yani, niwamiminie pesa.
Mm. Eh.
Akasimamisha baa nzima kwamba bana, hawa watu inatakiwa walewe humu siku 5.
Mm.
Siku ya 6 ile ndo tukafanya tukio. Tulikuwa tunampima na jamaa kweli. Hizo siku jamaa alizotupa kwamba tunywe pombe mpaka siku ambayo atakayeona kwamba jamaa ameacha au bado anaendelea.
Mm.
Akatuagiza.
Okay.
Jamaa alivyotuagiza nikaenda mimi, jamaa nikamkuta ndani, bana fungua. Panda pikipiki twende, tunakuhitaji sehemu. Twende twende, fresh, sawa twende.
Mm.
Tunaenda tunafika kule tunakuwa nani? Bana sasa jamaa huyu kuna shida gani kati yake wewe na yeye?
Mm.
Ah bana, mimi shida yangu ile sijui nini, nilitamani mke wake sijui nini, wewe hujui kuoa.
Mm.
Anatulizwa chini hapo, kaambia washa moto.
Mm.
Sigara zinawashwa pale, anajitolea muuni, mwambie panangu, wewe unatakiwa huyu mtu umfanyie kitu ambacho hawezi kuamka hapo. Ukishindwa na wewe unaenda.
Okay.
Yeah.
Nani anatoa kauli ya hivyo?
Kuna mkubwa sasa. Kama ni mimi hapa nimeshaongea nimeongea.
Ah. Umeongea.
Akiwa mwingine naye akishaongea ameongea.
Ameongea.
Kama amenituma mimi nikafanye hivyo niende nifanye kwe.
Mm.
Baada sasa hivi natakiwa utoke hapa uende ufanye hivi na hivi na hivi halafu urudi.
Eh.
Sasa dogo mmoja tukamteua pale bana, wewe ukishindwa wewe na wewe unaenda.
Okay.
Sababu sisi jina limesha kuwa ndo lile.
Mm.
Haina maana tena ya kukaa kubembeleza maisha sijui nini.
Ehe.
Maana maisha ni yale yale.
Eh.
Jamaa anaenda anafanya kweli. Alivyofanya kweli pale tukaja tukatafutwa, tafutwa tukatafutwa mpaka wengine wamekimbia mpaka miaka hii hawajai kurudi.
Mm.
Mpaka miaka hii hawajai kurudi, wako miaka 10 nje.
Hajawahi kurudi.
Kwa matukio.
Na okay.
Hawajai kurudi Tanzania hii, wengine wako nchi za nje huko, wengine wako humu Dar es Salaam humu wapi wapi wamejificha.
Ah, sawa. Ehe, tuendelee na matukio mengine.
Zangu za maisha
Eh.
nilikuwa nakutana na changamoto ndefu sana, yaani ndefu.
Eh, eh.
Yaani hata leo hii nikielezea labda tena na kesho tutaiendeleza.
Ambayo ilikuwa ni ipi?
Mimi nilikuwa naishi pori huku nakokwambia sasa.
Eh.
Sababu mimi maisha yangu mengi nimeishi pori.
Mm. Porini.
Porini. Yaani kule mimi nilikuwa napambana na wanyama na magaidi na wezi wale wadogo wadogo.
Eh. Eh. Mm.
Sababu mimi ng'ombe zilikuwa zinalala nje.
Eh.
Alafu mimi ndo mlindaji wa usiku na mchana.
Ah, okay.
Majambazi wanakuja pale wamepaki gari lao wanataka
Ng'ombe.
Inabidi ujipambanishe.
Sasa tuelezee maisha yote ya porini na visa na matukio yote ya kupambana na wanyama na hao watu.
Kwa mfano porini kule umekaa zako umetulia, unashangaa watu wanakuja. Bana panda kwenye gari, ng'ombe zako ziko wapi? Za hapa.
Mm.
Kama hujajua kuishi nao ile ndio ili wakwepe mapema ili utoe taarifa, unaisha.
Mm. Okay.
Yaani unaisha hapo hapo.
Mm.
Sasa siku moja mimi nimekaa zangu, nimekula zangu sigara, nikakaa kama hapo hivi kwenye gogo nasikilizia na maji kwenye kopo.
Eh.
Wasera wawili wakaja wa huko.
Ah.
Siwajui wanijui.
Okay.
Ah bana wana mapanga mawili. Mimi nilikuwa na kisu nimechomeka kwenye gambuti.
Eh. Eh.
Alafu na rungu kubwa.
Sawa.
Bonge la rungu.
Okay.
Ah bana nini na nini, jamaa wakafika pale na wapo hai, jamaa waitikii hai. Hawa vipi hawa?
Eh.
Nikaanza kuwabomoa pale pale, walikuwa wawili.
Eh.
Bomoa wa kwanza, wa pili akarusha panga likapita, lilinipitia hapa hivi.
Ah, sawa.
Wa pili akarusha panga likapita, nikasema sasa wewe wa pili na wewe bidi nikupiga afu nikurushe mara.
Eh.
Mtandika rungu akazima, akamburuza, rusha mara kule, nikasema hapa habari hizi zimeisha.
Mm.
Wewe wa pili porini Mara yani ziwani kule Mara, huo mto unaozungusha maji kuja huko.
Rusha Mara kwenye mto. Mto Mara ule. Ah, sawa.
Ndiko nilikuwa naishi.
Okay.
Mamba nanyakua.
Mhm.
Kwa hiyo mimi habari nyingi hizo ninavyokueleza zimenitokea live yani sio kwamba eti ni masiara au ni matani katika maisha yaliyonitokea ndo kama hayo, kwamba kukutana na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa mfano umelala ndani unakutana, unakuja kushtuka unakuta mamba huko mlangoni. Najua mimi nilikuwa naishi karibu na Mara. Mara hii hapo inatiririsha maji hapo, mimi niko hapa.
Ah, ulikuwa umejenga kinyumba au kibanda?
Kinyumba tu, kinyumba cha nyasi.
Ah, cha nyasi.
Kiduku, yani kama vile viduku vile vya waganga vya nyasi.
Eh, eh, eh.
Sasa mamba alikuwa akitoka kule kwenye maji anakuja mpaka hapa nilipolala, yani nashtukia mamba.
Eh. Aha.
Akishanisikia anajirusha, ana uwezo wa kujirusha kutoka hapa mpaka pale, kaingia kwenye maji.
Okay.
Sema haya, hii nayo ni majaribu, inabidi nijipange. Sasa mimi usiku nilikuwa silali.
Mm. Okay.
Nilikuwa napambana na vitu kama hii.
Vitu kama hivyo. Na lengo la kwa nini ulikuwa unaishi pale?
Pale baada ya kuishi pale,
Mm. Kwa nini ulienda kuishi pale?
yani ni maisha ambayo niliangalia kwamba nikiishi pale naweza nikafanikiwa kimaisha, sababu pale kulikuwa tunauza maziwa nini, afu kulikuwa hamna vurugu yoyo, sababu wananchi wenyewe walikuwa wamekwisha nichukia.
Yoyote. Ah, kule mtaani. Mm.
Nikaamua nihamie tu pembe, niwaache kwanza watulie na wao, sababu kila leo nikipita zali ni langu.
Pembeni. Ah. Mm.
Sasa nikawa naamua kuwakwepa, nikachukua ng'ombe nikaenda porini nikajikamulia zangu maziwa na mwanamke.
Mm.
Mambo yakawa yanaendelea.
Ni tukio moja tu ambalo ulipambana na hao watu ambao ndio hao walikuja wawili.
Tukio ilikuwa ni hilo moja. Kuna mengineyo ambayo ni ya kawaida tu ambayo ilikuwepo na yenyewe anajitokeza.
Umesema wanyama ulikuwa unapambana nao pia.
Wanyama nao walikuwa wanakuja kutoa.
Ni tofauti na ni mamba tu peke yake.
Mamba pale kuna vinyama fulani hivi vinaitwa fisi maji hivi, fisi pori hawa. Nakuja na kunyakulia ng'ombe, unafukuzana naye mpaka unamkamata, unarudisha ng'ombe. Anaenda tena akikuvizia umelala tena anakuja. Yaani nakwambia nilikuwa naishi kule. Yaani kama kijambazi.